Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na tunamaliza episodi za mwisho kwa sababu mwisho ni sehemu ya 11 na hii ni sehemu ya 10 na ni msimu wa pili. Kwa hivyo unaweza kuifuatilia simulizi hii kwenye application pia ya SMX app, kwa sababu hiyo sehemu ya 11 imeshatoka muda mrefu tu huko. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Steve alikuwa amempigia simu rafiki yake Jacobo na alikuwa anamsimulia kwamba mpenzi wake Anita alikuwa amemzingua, na tulikuwa katikati ya mazungumzo ya simu hiyo. Karibu sana katika sehemu hii ya 10. Yaani Jacobo muda huo sasa ilikuwa ni saa 5 za usiku. Hebu niambie kama Anita nyumbani hayupo na kwangu hayupo, halafu dada yake pia anapiga simu anasema kwamba nyumbani hayupo, wakati anasema kwamba yuko nyumbani. Atakuwa ameenda wapi sasa? Kiukweli nimeshukia sana na kumwambia kwamba nieleze ni wapi alipo. Akaanza kunijibu shombo kweli, yani rafiki yangu. Mara ananiambia kwa message kwamba mimi na wewe basi tuachane, yani niliumia kweli kweli. Mbaya zaidi akanitumia na kitu WhatsApp. Kufungua na kutana na picha yake amepiga amekubatiana na huyo bwana wake mpya. Ile jinsi alivyonidharau yani mimi. Nilishangaa kusema kweli. Mara baada ya kutuma ile picha kwa chini aliandika na maneno yake akisema hivi: wewe sio mwanaume wa kunidhirisha mimi. Mwanaume mwenyewe hunitimizia kile ambacho anachotaka mimi, sio nguo, sio viatu, sio chochote kile, mpaka kitandani ni mbovu. Kwa hivyo basi nimeona nikutumie hiki chuma, nadhani umekiona hiki kiko vizuri kweli kweli, lakini sio wewe. Unataka kujua niko wapi sasa hivi? Basi nakwambia tuko sasa niko guest na mwanaume shababi wangu wa kila idara, na sio wewe kapuku. Nenda katafute kapuku mwenzako, ndio mtaendana. Huwezi kuwa na mimi. Haya ndio maneno ambayo amenitumia mimi Jacobo. Mimi nikasema isiwe kesi, kwa kuwa ameshaamua kunitoka na mbele ya bwana wake. Unadhani ulikuwa unajua kiasi gani ambapo nilikuwa nampenda Anita Jacobo, lakini leo hii analetea mimi dharau kama hivi. Ina huko chuo naona kuna mpawazimu kabisa Anita, lakini nikasema kwamba sitakuja kumsamehe kabisa yule dada. Da, hao ndio baadhi ya wanawake ambao hawawezi kuridhika sana mzee. Pole sana rafiki yangu, wewe achana naye tu. Huyo tayari kaamua kukukataa na wewe mvungie tu. Kwa hivyo sasa unataka kuniambia sasa hivi uko single kabisa? Ya ndio hivyo, niko single kabisa kaka. Kiukweli sina mwanamke kabisa, na jinsi Anita alivyonidharau mimi sidhani kama nitakuja kupata mwanamke sahihi kwangu. Nikwambie kitu rafiki yangu Steve, niambie. Mimi nakujua vizuri kabisa tabia zako. Kweli wewe ni mwanaume mwenye kujielewa sana, na pia una mapenzi ya dhati kabisa kwa mwanamke ambaye unakuwa naye. Ningependa ama ningeomba uwe na Lucy. Lucy tena huyu mtoto wa mkurugenzi wenu? Ndio huyo huyo. Kwa sasa Lucy ni mwanamke mwenye tabia nzuri kabisa. Hana skendo chafu kabisa, lakini ndio hivyo. Alikuwa anafanya yale mambo kwa sababu ya mapenzi na wivu tu, lakini sasa hivi amebadilika, huwezi kabisa kumtania. Na imani akiwa na wewe basi utampunguzia yale maumivu yake ya moyo. Yule bado hana mwanaume, maana babake alishaniambia kila kitu. Kweli uko mpweke sana, lakini ukiwa naye na ukimwambia kile kizuri na kumridhisha, basi na imani kabisa atakupenda na kusahau kabisa kila kitu kilichopita. Mpende Lucy na kuwa naye, mtaendana sana rafiki yangu. Ni sawa, lakini sasa Jacob, mimi nitaanza vipi kumfuata Lucy na kumwambia yule dada mimi sijamzoea kabisa, yaani unadhani atanifikiriaje? Atakufikiriaje vipi? Kwani wewe si unakuwa mwazi tu kwa kile ambacho unahitaji kwake? Kwanza niambie ukweli, umetokea kumpenda ama mimi ndio nayekusukumiza tu umpende, lakini wewe umpende? Na usijasema hivyo Jacob, lakini kama kweli tukiwa pamoja tukaanzisha mahusiano pamoja, na imani kila mtu atampenda mwenzake vizuri tu. Nitajaribu kufanya hivyo rafiki yangu. Ni kweli kabisa nahitaji furaha, na kama Lucy ndio atakuwa furaha yangu, basi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nitahakikisha namsaulisha yale maumivu yake yote, azidi kuwa mwanamke bora sana. Kweli wewe ndio rafiki yangu aisee Steve, na nakukubali sana. Hakuna wa kutenganisha urafiki wetu mimi pamoja na wewe. Ni kweli umekuwa mshauri mkubwa sana kwangu. Kama Lucy atakuwa na wewe, basi ataenjoy sana tena sana, Na atasahau kabisa kila kitu, lakini angalia huyu demu wa zamani asije kuwa na wivu akatamani tena mrudiane. Halafu na wewe ukakubali kumsaliti Lucy. Kweli jambo hili sihitaji kabisa kulisikia my friend. Haiwezi kabisa kutokea Jacob mimi kurudiana na Anita kabisa. Na tena nahitaji unipatie namba ya Lucy, ikiwezekana leo leo nianze kujaribu bahati yangu. Kwa hilo tu wala usiwaze. Nikikata tu hapa na kutumia nambari yake. Basi maongezi ya marafiki wale yaliendelea tu, na mara baada ya hapo Jacob alimtumia Steve hiyo namba ya Lucy. Hatimaye masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele, ikiwa imefika kwenye saa 5, Jacob pamoja na Juliana waliamua sasa kuaga kwa ajili ya kuondoka. Hata Jackson naye sasa vile vile waliaga kwamba walikuwa wanahitaji kuondoka. Tukielekea kwa Lucy sasa, muda huu akiwa zake nyumbani, akiwa chumbani kwake tu, mara message inaingia kwenye simu yake. Kufungua na kuta namba ngeni kabisa, akasoma message ile. Mambo Lucy. Lucy hakusita, akamjibu. Alimjibu vizuri tu. Poa tu, niambie. Fresh tu, natumaini na chat na Lucy. Yes, mimi ndio Lucy, ningependa kujua wewe ni nani? Mimi naitwa Steven. Okay, nakusikiliza Steven. Umeshanikumbuka mimi yule rafiki yake na Jacob? Okay, ndio nimeshakukumbuka tayari. Nilikuwa naomba jambo moja kwako, sijui naweza kuonana na wewe siku ya leo kama uko free, lakini kwa leo siendi kazini, niko tu nyumbani hapa. Umesema nataka kuonana na mimi, lakini sijajua ni kitu gani ambacho unahitaji kuniambia. Sio kitu kibaya kabisa Lucy, lakini nitakueleza pindi ambapo tutaonana mimi pamoja na wewe. Lakini haina shida, nitaitikia wito wako tu na kukusikiliza unachotaka kuniambia. Lakini ni maeneo gani? Nadhani iwe hoteli. Kuna hoteli tuliwahi kwenda siku moja, tulikuwa na Jackson pamoja na Jacob, si utakuwa unaikumbuka? Yes, nimeikumbuka. Basi haina shida Steve, tutaonana nikusikilize hicho kitu ambacho unahitaji kuniambia. Sawa basi, nikuache uendelee na kazi zako Lucy. Okay, sawa. Kuchati kwao kuliishia hapo na Lucy aliweka simu pembeni na kuendelea tu na mambo yake. Kwa Steve, mara baada ya kuona Lucy alikuwa amekubali ombi lake, sasa alifurahia kweli kweli, na alikuwa anamtumia message rafiki yake Jacob kwamba Lucy alikuwa amekubali kuonana naye. Jacob hakuwa na la kusema zaidi ya kumtia nguvu na kumsihi awe muwazi kwa Lucy na amwambie kile ambacho alikuwa anajisikia yeye. Hatimaye sasa masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Kule kwa Jackson pamoja na Lina siku hiyo waliamua kwenda Mbezi ilipo nyumba mpya ya Lina aliyokuwa amezawadiwa na mmoja kati ya kampuni ambayo hii walikuwa wanahusika na masuala ya ujenzi. Waliona waende kuiona, maana Jackson alikuwa hajawahi kabisa kufika kwenye hiyo nyumba, kwa sababu kama tukikumbuka nyuma kidogo, Lina pamoja na Jackson waliachana. Kwa hivyo hata Jackson hakupata nafasi ya kwenda kuiona nyumba hii. Ikiwa imefika kwenye saa 6 mchana, kweli walifika huko Mbezi na nyumba ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo kama na mahitaji ya vifaa vya kupamba nyumba vilikuwa vinahitajika vingi. Jackson, samahani, mimi nilikuwa na ombi moja kwako. Na kusikiliza tu mpenzi, wa niambie. Kwa nini hii nyumba tusisaidiane mimi na wewe kununua vifaa na mahitaji? Unajua hata mimi nina kazi yangu, ninapokea mshahara kila mwezi. Nahitaji na mimi pia niwe natoa kiasi cha pesa na wewe pia unatoa kiasi cha pesa kusudi tuhakikishe tunakamilisha nyumba haraka na tunahamia kukaa hapa hivi karibuni, ama unasemaje? Ni kweli kabisa, hilo ni wazo zuri, lakini sasa tambua huo mshahara lazima utumike na nyumbani pia, nyumbani kwenu kule Elina. Familia yako inakutegemea wewe na kaka yako pia anakutegemea wewe. Mimi kama mpenzi wako nimeona wala usitoe hata nusu ya mshahara wako. Mimi nashukuru Mungu ninajiweza kwa kiasi na nina kampuni yangu mwenyewe. Kuhusu vifaa na mahitaji muda si mrefu nitaviagiza. Pesa ya kununulia mahitaji ya nyumba hii yote mbona sio kubwa sana. Kwa hivyo wala usijali kabisa, nimeamua kununua mimi mwenyewe tu kama mpenzi wako. Wewe hizo pesa za mshahara wako ambao unapokea kila mwezi, hakikisha tu unasaidia familia yako na mahitaji yako madogo madogo mengine. Nakushukuru sana Jacob. Kweli unanipenda sana, lakini hii nyumba ni ya kwetu sote, mimi pamoja na wewe na mtoto wetu ambaye anatarajia kuzaliwa. Wawili hawa walikumbatiana na mara baada ya hapo alipanda gari kuelekea Magomeni. Kwa Jacob naye sasa akiwa nyumbani kwa Juliana walipata chakula cha mchana kutoka kwa yule dada wa kazi Tausi. Tausi aliita pale Juliana. Wakati ule Tausi alikuwa chumbani kwake tu, na mara baada ya kuitwa Tausi alielekea huku ambako alikuwa anaitwa. Abe dada. Okay, nilikuwa nasema hivi, kuna nguo yangu hapa nataka nikupatie uniwekee kwa fundi ule Mama Mary wa Tabata, sio umeshapakumbuka siku ile tulienda? Ndio dada, nakumbuka. Basi nataka umpelekee nguo yangu, mwambie kwamba ishone leo leo. Usubirie mpaka imalize ndipo uje nayo, sawa? Sawa dada. Naomba uwe makini sana huko ambako nakwenda Tausi, sawa sawa?
Basi Tausi mara baada ya kukabidhiwa ile nguo aliagana kisha kuondoka zake. Hatimaye masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Sasa ikiwa mida ya saa 11 jioni kweli kwa Lucy akiwa chumbani kwake siku ya leo, alikuwa ni miadi ya kukutana na bwana Steve, na muda tayari alikuwa ameshaambiwa ni muda gani. Basi alijiandaa vizuri kabisa na kuchukua pochi yake kwa ajili ya kutoka, na kwa alikuwa ameshika ufunguo wa gari yake ambayo anatembelea. Akiwa anatoka alikutana na Lameki kaka yake. Wapi tena jioni jioni kama hii masista? Hakuna sehemu nahitaji kwenda tu, nitarudi mara baada ya muda mfupi. Ama ndio tayari umeshampata shemeji nini? Ushasahau kama umeumizwa na Jackson eh? Yaani Lameki alikuwa ni mkorofi sana, lakini Lucy hakutaka kabisa kumjibu chochote kaka yake. Aliingia zake ndani ya gari na kuondoka zake tu. Kwa Steve naye akiwa nyumbani kwake alitoka na pamba kali kama UHB. Basi Steve kweli alikuwa nao. Kama ni tabia njema basi pia alikuwa nayo. Hata gari Steve pia alikuwa nayo na kazi yake ilikuwa ni nzuri tu. Lakini kwa Anita, mwanamke ambaye alikuwa amejawa na tamaa, aliamua kujikosesha bahati mwenyewe kwa tamaa zake za kijinga. Yeye alikuwa hana nyumba, alikuwa anakaa kwenye nyumba yake ya kupanga na alikuwa amekodi nyumba nzima, sio kama labda vyumba viwili ama vitatu. Ilikuwa ni nyumba kubwa tu na maisha yake yalikuwa ni safi kabisa. Kuhusu kujenga nyumba yake bado alikuwa hajafikiria kwanza. Basi bwana Steve naye aliingia kwenye gari yake na kuondoka zake. Mara baada ya mwendo ule mrefu alifika kwenye ile hoteli ambayo alikuwa amepanga kukutana na Lucy. Kwa Lucy akiwa ameshafika tayari, maana yeye ndio alikuwa wa kwanza kutoka. Mara baada ya muda kweli wawili wale walionana na kila mtu alimpatia mwenzake mkono kwa ashiria wanasalimiana. Samahani sana Lucy kwa kukuchelewesha kidogo, maana wewe ndio umewahi kufika hapa kuliko mimi ambaye tena nina shida na wewe. Wala usijali kwa sababu hata mimi nimefika muda sio mrefu sana hapa. Okay, vipi lakini una chochote cha kuagiza, aidha juisi, soda, maji, hata chakula pia? Usijali, maji tu yatatosha. Kuwa huru tu Lucy, pia kuna vyakula viko hapa, agiza chochote kile. Waliendelea kuzungumza na alifika mhudumu pale ambapo alikuwepo. Lucy, chagua unachotaka basi uagize. Naona kwanza tuzungumzie chakula, nitaagiza hata baadaye. Steve, wala usijali kwa hilo. Okay, sawa basi mimi naomba nilete maji na Lucy mlete maji pia. Sio baridi unataka eh? No, mimi naomba nilete maji ya moto. Okay, basi leta maji ya moto na baridi ya kwangu. Mhudumu yule mara baada ya kuagizwa hivyo aliondoka zake. Nakusikiliza Steve. Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wangu Lucy. Kweli nimejawa na furaha sana hata kutaka kuzungumza kile ambacho nilikuwa nimekuitia. Yaani hii hoteli inanikumbusha mbali sana nilipokuwa na Anita. Nilikuwa napenda sana kumleta hapa Anita na tunapata chakula kizuri. Lakini ndio hivyo, kwa sasa nimeshaachana naye. Pole sana, lakini nani alikuwa ni msaliti? Ni yeye Anita, kwa sababu ameamua kabisa kunikataa mazima. Naona haina haja kabisa kukueleza alinisaliti vipi kwa sababu nitajiumiza tu. Lakini kiukweli natamani sana kujenga mahusiano na wewe Lucy. Naamini nitakuwa na furaha kubwa kama ukiwa na mimi, na hata wewe pia utakuwa na furaha ukiwa na mimi vile vile. Kweli naomba uwe mpenzi wangu kuanzia sasa, nahitaji mimi na wewe tupendane. Maisha yetu yote tuwe pamoja na kuwa na furaha. Please naomba nikubalie wewe wangu. Lucy kwanza mara baada ya kuelezwa maneno hayo na Steve alibaki kimya tu kwa muda kidogo, na huku alikuwa ameinamisha tu shingo yake chini. Na kisha aliinuka na kwa machozi alikuwa anamtoka. Sasa Steve hakuelewa kabisa kwa nini Lucy alikuwa anatoa machozi. Hakusita kumuuliza. Lucy, mbona sasa unalia, nini shida tena? Sio kama nalia labda pengine napenda Steve, bali nalia kwa sababu maneno hayo alioniambia sijawahi kabisa kuambiwa kihisia namna hiyo na mwanaume yeyote yule. Nilikuwa najihisi kama mimi Lucy sina bahati kabisa ya kupendwa zaidi ya kurubuni watu na vijana. Wananilaghai tu na kunitupa, nikaja kumpenda mwanaume mwingine, nadhani unamjua Jackson. Lakini bado haikuwa ni bahati yangu kupendwa na yeye kwa sababu tayari nilikuwa nimeshachelewa. Mimi ndio nilibaki tu kujiaibisha tu na kumwambia nampenda nampenda, lakini hakunipenda kabisa. Yeye alikuwa anampenda mwanamke mwingine kabisa ambaye ni Lina. Lakini sasa kwa maneno yako yamenifanya nitoe machozi kweli, kwa sababu sijategemea kabisa kama siku moja eti angetokea mwanaume na kuniomba ni mpenzi wake. Kweli imekuwa ni bahati sana kwangu, sina la kusema kwako. Kama kweli una nia na maneno yako ni ya kweli kabisa kwamba unanipenda mimi, basi na imani utakuwa ndio mwanaume wangu ambaye utaweza kuwa ndani ya moyo wangu. Hapo kukujibu kwa labda unipe muda ndio nije nikujibu hilo jambo, sitaje kabisa hata nilifanye kama wanavyofanya wengine wanavyotongozwa.
Mimi nahitaji furaha na amani tu, na imani nitaipata kwako. Nitajifunza kukupenda kidogo kidogo hivyo hivyo. Maana kiukweli bado sina hisia kabisa naweza kimapenzi. Na nakuchukulia kama rafiki yake na Jacob tu, lakini naomba usinifikirie vibaya. Hakuna shida kabisa Lucy, mimi nimeshakuelewa tayari. Wakiwa wanaendelea tu kuzungumza sasa, kuna dada mmoja alionekana kuingia ndani ya hoteli ile na huku alikuwa na mwanaume fulani hivyo akiwa ameshikana mikono. Alionekana kwamba alikuwa ni Anita, yule mpenzi wake wa zamani na Steve. Sasa Anita kuangalia mbele akamwona Steve akiwa amekaa na mwanamke ambaye ni Lucy. Kwa mshangao mkubwa Anita aliona kwanza amfuate pale pale Steve. Steve, hivi ni wewe kweli ama naota? Na kumbe na wewe umekuja kwenye hoteli kuja kukumbusha maba yetu. Na huyo mrembo ni nani yako Steve? Anita, wanaweza kuniambia hapo nafanya kitu gani? Wewe umekuja na mambo yako hapa ama? Ndio, mimi nimekuja na mambo yangu, nadhani naweza kukufuata wewe ili waje sasa. Umekuwa nani wewe? Kwanza niambie huyu dada ni nani yako? Na mbona mmekaa meza moja kama hivi? Kwani wewe unataka kitu gani Anita? Unaumia nini kuona nimekaa na huyu dada hapa? Huyu anaitwa Lucy na ni mpenzi wangu mimi. What? Ni mpenzi wako? Steve, mbona kama unanitania mimi? Hivi unajua mimi na wewe tumeachana juzi tu, leo ushapata mwanamke mwingine? Ni wazi kabisa kwamba huyu mwanamke ulikuwa na date naye kitambo sana. Kwa hivyo sasa ulikuwa unanichiti mimi, si ndio? Wewe mwanamke, naomba usinipande kichwani sasa hivi. Sawa? Hivi wewe unadhani mimi naweza kukuchiti wewe ama wewe na umalaya wako ndio umeweza kunichiti mimi? Mwanamke, huna haya kabisa wewe tena Anita, usitake kunikera. Mimi na wewe tumeshaachana tayari. Wewe kunikuta na mwanamke na kuma kitu gani wakati uliniacha? Wewe una bwana wako pale. Mfuate, achana na maisha yangu bwana. Siwezi kuachana na maisha yako Steve. Mimi ndio mwanamke wako, huyu dada hawezi kuwa wako nasema. Ndio unajua leo, si ndio maana yake? Umeshaniambia kwamba mimi sikuridhishi na chochote kile. Basi acha nikaridhishane na mwanamke wangu mwingine. Hauna thamani yoyote ile kwangu Anita. Kwa hivyo acha kufuatilia maisha yangu tena. Mimi na wewe itabaki kuwa ilikuwa ni story tu. Hapana Steve, huwezi kabisa kuachana na mimi kirahisi kama hivyo. Mimi ndio Anita wako na unanipenda sana. Mbona unajidanganya sana Anita wewe? Kweli ulikuwa ni Anita wangu na nilikuwa nakupenda, ndio sikatai, lakini sio tena kwa sasa, kwa sababu nafasi yako ameshachukua mwenzako. Umenitupa, kwa hivyo acha Lucy aniokote. Mambo yamekuwa mambo sasa. Anita alianza kujiliza pale na kweli kunaomba msamaha kwa Steve, lakini Steve tayari alikuwa ameshampenda Lucy. Aliinuka pale kwenye kiti na kumshika mkono Lucy na kisha alianza kuondoka kuelekea nje ya hoteli. Maana aliona akiendelea kukaa pale basi itakuwa ni shida sana na gumzo kwa wahudumu. Walitoka mpaka nje ya hoteli ile. Lucy, nahitaji tuondoke hapa. Sawa, lakini na mimi nimekuja na gari langu. Tunafanyaje sasa? Na mimi nimekuja na gari langu pia. Hamna shida Steve, twende tu nikapande gari lako na gari langu, kuna mtu nitamwagiza aje kulichukua hapa. Basi mara baada ya kukubaliana hivyo sasa Lucy alipanda kwenye gari la Steve na kisha waliondoka. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele na ilikuwa ni saa 1 kuelekea saa 1:30. Kule kwa Tausi ambaye alikuwa ametumwa na Juliana apeleke nguo iweze kushonwa. Kweli ilimalizika kushonwa. Kwa hiyo kulichukua muda kidogo kushonwa mpaka kufika saa 1 hiyo. Haya bibi, basi nguo ya Juliana hii hapa, mpelekee maana amedai imalizike leo leo hiyo. Sawa, asante. Haya sawa, lakini sasa hivi ni usiku sana kweli, mtaa hautokuchanganya kweli? Ama nikutafutie mtu wa kukupeleka mpaka stendi? Haina shida mama, nitafika tu. Maana wewe ni mtoto wa kike na mitaa yetu hii wahuni ni wengi, wezi ni wengi, ngoja kijana wangu akupeleke. Danieli, we Danieli, hebu njoo mara moja. Mama huyo aliita vile na kumtaka mtoto wake afike pale nje alipo yeye na Tausi. Danieli ndo huyo sasa akawa anafika pale. Na mama, nimeona umeniita. Ndio kijana wangu, sasa nataka umpeleke huyo dada stendi ya daladala hapo. Hakikisha unamfikisha. Si unajua tena yule dada ambaye anakujaga hapa nyumbani anaitwa Juliana. Huyu ndio anakaa kwake, kwa hivyo mpeleke mpaka stendi, maana wahuni wa hapa ni kiboko sana, watamfanya cha kumfanya iwe kesi nzito hapa. Sawa, haya dada, twende basi wote nikusindikize. Basi Tausi alimwaga mama huyu ambaye anajulikana kwa jina la Mama Danieli, na mara baada ya hapo aliongozana na kijana huyo kuelekea stendi. Njiani hakukuwa na mazungumzo, kulikuwa na ukimya tu, maana hakuna yeyote ambaye alikuwa anahitaji kumsemesha mwenzake zaidi ya kukaa kimya tu kusubiri wafike stendi. Inaelekea mama yako ni mtu wa wasiwasi kweli, alianza kuzungumza vile Tausi na huku alikuwa anatembea. Ni kweli kabisa mama yangu ana wasiwasi sana, lakini kweli huku mtaani kwetu kuna wahuni na vibaka wengi, hawachelewi kabisa kumwibia mtu. Kweli mtaa una shida sana.
Haifai kabisa mtu kupita huko, maana anaweza kufanya chochote kile. Ndio, ni kweli kabisa, lakini kwa maadili ya nyumbani kwetu, jinsi mama yetu alivyotulia mimi na kaka zangu na wadogo zangu pia, maana kwetu hakuna mtoto wa kike. Mama yeye watoto wake wote sisi ni wa kiume. Wanaambiwa stori zikanoga na kila mtu alikuwa anajiachia kuzungumza tu na kusahau kama walikuwa wajuani wamekutana leo tu. Kwa sasa nyumbani mko vijana wa kiume tu. Ndio. Na mama yetu ni mtu ambaye hataki kabisa vijana wake wanajihusishe na mambo ya kiume kabisa. Lakini kakangu mmoja tu ndio alikuwa sio mwelewa. Alifanya mpaka baba kuumwa na presha kabisa kwa kosa lake mwenyewe la kubaka mwanafunzi. Lakini sasa hivi ameacha kabisa hizo tabia tangu apate fundisho la kumpa baba presha na kufa. Pole sana, lakini sasa hivi si ameacha kabisa. Ya sasa hivi ameacha ndio, na juzi hapo tu ametoka kuoa na mke wake vizuri kabisa sasa hivi. Okay sawa, lakini mama kwa kweli anaonekana ni mtu ambaye hataki kabisa ujinga hasa kwa vijana wake, hasa na hasa kwenye mambo ya kipuuzi. Mimi tu hunikuta kabisa kujihusisha na masuala kama haya ya wahuni. Sijui kuiba, kumfanya mtu kitu kibaya. Najielewa kabisa na nazidi kuomba sana Mungu anisaidie niweze kukua hivi hivi na nisibadilike. Waliendelea kutembea tu na sasa kwa mbele alitokea dada akiwa na rafiki yake kama Shosti hivi. Walifika mpaka pale ambapo alikuwepo Daniel na Tausi. Daniel, afadhali bwana nimekuona. Unajua nimemtuma mpaka mdogo wako aje aniitie kwenu. Akaniambia kwamba Daniel ametoka kidogo, kuna sehemu ameenda. Daniel, mbona sasa hujanipatia jibu langu lakini? Jibu gani tena dada? Sikuhusu mimi kuwa na wewe. Hapana, mimi siwezi kabisa kuwa na wewe kwa sababu naona hujiheshimu kabisa we dada. Hebu kwanza ona mavazi yako uliyovaa. Umevaa sijui nguo gani hiyo tena inakubana sana, maziwa nje kabisa. Na kwaje sasa na wewe mimi? Mimi siwezi kabisa kuwa na wewe, naomba jiheshimu kwanza. Kama ndo unaanza kuniletea habari za kuanza kupangia na nguo basi bwana. Mimi siwezi kuvaa nguo ambayo wewe unataka nivae kama aliyovaa huyo dada hapo. Siwezi kabisa. Mbona mtaani kwetu sijawahi kabisa kumwona huyo dada ni nani pia? Hakai hapa mtaani kwetu, ni mgeni. Anakaa sehemu nyingine kabisa. Huenda huyo dada unampenda ndio maana unanifanyia hivyo mimi. Lakini poa bwana, isiwe kesi. Mimi nimekubali yote. Shosti twenzetu basi. Huyo dada alikuwa anaitwa Naomi. Aliondoka zake na kuacha Daniel pamoja na Tausi wanaendelea tu na safari. Usinifikirie vibaya dada, hawa ni wadada wa mtaani ambao mamangu hawataki kabisa. Yaani hataki hata kusikia mnajenga ukaribu nao. Siwezi kumkubali mtu anayevaa vile na mwenye tabia kama zile. Yule Naomi ni dada malaya tu, mimi hata siendani na watu kama wale. Tausi alibaki tu anamsikiliza na hatimaye walifika stendi ya magari. Haya Daniel, mimi nashukuru sana kwa kunisindikiza mpaka hapa stendi. Haya poa basi, safari njema dada, lakini si unaitwa nani? Mimi naitwa Tausi. Haya dada Tausi, bye. Tausi aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Njiani alibaki tu akiwa anaweka fikra zake kwa huyo kaka ambaye anaitwa Danieli, na huku alikuwa anajikuta anatabasamu tu muda wote. Hatimaye sasa alifika mpaka nyumbani. Juliana muda ule alikuwa amekaa sebuleni peke yake tu. Hey, umeshauri mdogo wangu jamani, pole sana kwa uchovu wa huko. Wala usijali dada, lakini nikwambie kitu. Niambie tu. Sijui utakuwa unamfahamu Danieli dada. Daniel ndio namjua, ni kaka mwenye kujiheshimu sana. Amefanya kitu gani kwani? Hajafanya kitu, lakini nimejikuta tu nikiwa navutiwa naye dada. He, makubwa. Yaani yule kaka kiukweli visichana vya kihuni havitaki kabisa. Mpaka aje kumjua huyu mwanamke anajiheshimu na kujielewa ndio anakubaliana naye. Kwa hivyo sasa nataka uniambie kwamba umevutiwa naye? Ndio dada. Lakini mdogo wangu Tausi, naomba hayo mawazo achana nayo. Kuja kwanza kupendee mwenyewe, huwezi kwenda kujitongozesha kwake, sawa? Mwanaume ndio anaomba mahusiano na sio mwanamke. Usimwamini kabisa kwa asilimia zote, japo mimi sikatai Daniel ni kaka mstaarabu sana. Lakini wewe achana kwanza na mawazo hayo, wewe subiri tuanze yeye. Basi Tausi alimwelewa dada yake na kisha aliondoka kuelekea chumbani kwake. Juliana akiwa amekaa pale, mara simu yake aliingia meseji, akaanza kusoma maana namba ilikuwa ni ngeni. Habari yako Juliana? Najua utakuwa umenichukia sana kwa jinsi ambavyo nilivyofanya kwako na kwa dadako wa kazi pia Tausi. Jinsi nilivyombaka kwa kumlazimisha, lakini naombeni mnisamehe sana kwa yote ambayo nilishawahi kuyafanya kwenu, naombeni mnisamehe. Kwa sasa nimeamua kutokusumbua tena wala kuharibu mahusiano yako na Bwana Jacob. Kweli nimejutia sana makosa yangu kwenu na nazidi kuombea kwa Mungu na waomba sana msamaha. Na hapa nipo jela, nimeazima simu ya askari niweze kukutumia message. Mimi ni Frank. Kwa heri na usiku mwema. Juliana alisoma meseji ile mpaka mwisho kabisa. Aliinuka na kisha kumfuata Jacob aweze kumuonyesha ile meseji.
Juliana alifika mpaka chumbani ambapo Jacob alikuwa amelala. Jacob, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Kitu gani tena hicho mpenzi? Ni message tu hapa kutoka kwa Frank. Ameamua kutomba msamaha kwa yote ambayo alishawahi kutufanyia. Kweli mtu akiamua kubadilika basi anabadilika kweli kweli. Kama kweli amekubali kubadilika Frank, basi Mungu amuongoze. Alizungumza vile tu bwana Jacob. Hatimaye sasa siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele, na huku Juliana alikuwa anaendelea tu kulea mimba yake ambayo hii ilikuwa imeshafikisha miezi 8 kwa sasa. Maisha yake na Jacob yalikuwa yanazidi kuwa maisha yenye furaha kubwa sana. Na upande wa Lina naye sasa alikuwa anaendelea kuishi na mpenzi wake Jackson, na maisha ya mapenzi yao yalikuwa yanazidi kupamba moto kama ilivyo kwa bwana Jacob na Juliana. Lina naye kwa sasa mimba yake ilikuwa na miezi 7, naye alikuwa amebakisha miezi miwili tu aweze kumleta mtoto duniani. Kwa sasa tayari wameshahamia kwenye ile nyumba yao mpya kule Mbezi, kule Magomeni wameshaondoka tayari. Upande wa Tausi akiwa na dada yake Juliana walikuwa wanazungumza tu. Dada, kweli nimefurahi sana kwani sasa hivi niko na mahusiano na yule Daniel. Ni kaka mwenye mapenzi ya dhati kabisa. Yamenifanya nisahau kabisa kama nimeshawahi kuulizwa na Dickson. Ni kweli kabisa mdogo wangu Tausi, natumaini mtadumu vizuri kwenye mapenzi yenu. Si ndio eh? Mimi namwamini sana Daniel na wala sikulaumu kabisa kumchagua yeye. Waliendelea tu kuzungumza, mara alifika Daniel nyumbani hapo na alikuwa na miadi na Tausi. Habari zenu hapa jamani? Salama, tunaona umeshakuja tayari kumfuata kimwana wako eh? Mimi sina kujua, ukija hapa basi unaniomba tu utoke na Tausi basi. Lakini angalia leo usimrudishe usiku, si unajua tena sitaki akae sana Tausi nje ya nyumba mpaka usiku eh? Sawa dada Juliana, usijali. Niamini mimi nitamchukua tu mara moja na kisha namrudisha. Tausi pamoja na Daniel waliondoka zao. Wakabaki Juliana pamoja na Jacob ambaye huyu muda huo naye alikuwa ametoka nyumbani kwao kumsalimia mama yake na kisha karudi. Kwa Lina naye sasa hivi sasa aliamua kutafuta mfanyakazi wake wanamsaidia kazi za ndani kutokana na kwamba hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Siku hiyo akiwa zake chumbani, mara simu yake ilianza kuita. Kuangalia namba alikuta kwamba namba ilikuwa nyingine kabisa. Halo, naam, habari yako Lina? Ilikuwa ni sauti ya kike. Lina aliposikia tu ile sauti akaitambua mara moja. Salama tu, wewe si ndo Dorini ama? Ndio, ni mimi Dorini. Kiukweli nimeamua kukutafuta kwa mara nyingine tena, ni muda mrefu sana Lina. Najua bado utakuwa na chuki na mimi kwa yale yote ambayo nilikufanyia. Lakini naomba sana msamaha kwa sababu na mimi ni binadamu na pia kukosea binadamu tumeumbiwa. Kweli nimeamua kubadilika kabisa kwa sasa na nimeshajua thamani ya upendo kwako. Nisamehe sana Lina, lakini pia naomba niombe msamaha kwa Jackson pamoja na wengine wote ambao nimeshawahi kuwakosea. Sijategemea kabisa kama wewe ndio Dorini ambaye nakufahamu mimi. Lakini mimi siwezi kubaki na kinyongo kwako. Nimeshakusamehe kabisa muda tu. Maana binadamu akikuomba msamaha basi jaribu kumsamehe. Hujui na wewe kesho yako anaweza kuja kumkosea mtu na akakataa kabisa kukusamehe. Kama kweli umebadilika Dorini, wala usiwe na shaka juu ya hilo. Natumaini huko kwenu Tanga ulipo maisha yanaendelea vizuri. Kiukweli Lina, mimi siko Tanga. Naomba tu niweke wazi kwamba siku ile sikusafiri kabisa kwenda Tanga kwa sababu niliona maisha ya kule ni magumu zaidi. Bora nibaki hapa hapa kuweza kutafuta kile ambacho kimenileta hapa. Mwanzo nilichezea bahati yangu, lakini sasa hivi sitafanya tena hivi. Kwa sasa kuna sehemu nafanya kazi ama? Ndiyo, kuna mama mmoja hapa aliamua kunisaidia siku ile kwa kunipatia kazi za ndani. Kiukweli namshukuru sana huyu mama. Nilifanya kazi hapo kwa miezi miwili tu, akaniambia kwamba kwa sasa ataniachisha kazi za ndani na atatafuta dada wa kazi mwingine, lakini mimi atanipatia duka la kuuza nguo huko Kariakoo. Hilo duka ndio mpaka leo ndipo namuuzia. Kweli hongera sana sana kwa kupata mafanikio yako mazuri. Lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja tu dada Lina. Huyu huyo bosi wangu ninayemuuzia duka na kijana wake hapa kwao wanadai kwamba ananipenda sana na anahitaji tuwe na mahusiano. Sasa naomba ushauri nifanyaje jamani Lina, naomba unishauri. Kwani huyo kaka tabia zake unazionaje? Ni kaka mstaarabu sana mbona, ana heshima zake tu alafu ni mpole kweli. Vipi hujawahi kumuuliza kama pengine na mpenzi wake mwingine? Na kama na mpenzi wake na kushauri usimkubalie kabisa, maana atakuletea shida sana wewe. Wesha msingi hapo, akikufuata tena muulize kabisa kama na mwanamke mwingine, maana usije kuonekana unaharibu mapenzi ya watu, sawa? Asante sana, nimekuelewa dada Lina. Mimi kuharibu mapenzi ya watu sitaki kabisa kwa sasa hivi. Ehe, na kama mfano ikitokea kweli hana mwanamke yeyote yule, Na kweli anaonyesha wazi kwamba anakupenda. Wewe kwanza kabisa mwambie kabisa, mweke wazi mama yake kwamba nakupenda. Akifanya hivyo basi wewe unakuwa hauna tena wasiwasi. Hata siku akikusaliti basi mama yake anajua, kwa sababu mama yake si ndio mna maelewano mazuri? Ndio, tunaelewana vizuri sana. Basi litakuwa ni jambo zuri. Cha mwisho Doreen, nataka nikwambie tu, wewe si una mtoto wako Tanga? Naomba hilo swala umwambie kabisa kwamba wewe una mtoto tayari. Usimfiche chochote, maana siku akija kujua anaweza kukuchukia kwa sababu uliamua kumficha. Sitasahau yote haya ambayo unaniambia Lina, na kusema ukweli na kushukuru sana kwa ushauri wako. Doreen, basi mimi nakutakia siku njema. Lina alikata simu na huku alikuwa na tabasamu, na ni kweli aliamini kwamba Doreen alikuwa amebadilika. Masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele, ikiwa tayari usiku. Mama yao Jackson pamoja na Jacob aliamua sasa kuwapigia simu watoto wake. Alikuwa anawataka waende nyumbani pamoja na wapenzi wao kupata chakula cha usiku. Kweli ilikuwa ni furaha kweli kweli ndani ya familia hiyo. Hatimaye walifika nyumbani hapo, ila kwa Jackson pamoja na Jacob wakakumbuka kwamba kesho ilikuwa ni birthday ya mama yao. Jackson, unajua kwamba kesho mama ndio birthday yake? Umejuaje? Mimi nakosaje kukumbuka birthday ya mama bwana? Kwani wewe ukumbuke hata mwaka jana ilifanyika tarehe kama ya leo? Oh, nimeshakumbuka sasa. Sasa inabidi tumwandalie mama zawadi kemkem, mimi pamoja na wewe. Alafu tuwashirikishe wapenzi wetu pia habari kama hii. Lakini mama asijue kabisa hili, maana ni msahaulifu na huwa afuatiliage kabisa siku za kuzaliwa kwake. Ni kweli bwana, lakini leo tulale nyumbani hapa hapa na maandalizi yaanze kesho, au unasemaje? Basi mara baada ya familia hiyo kubwa kupata chakula cha jioni, Jackson pamoja na Jacob waliamua kutoka usiku ule ule, hata sijui ni wapi ambapo alikuwa anakwenda. Lakini mara baada ya saa kadhaa wakarudi tena pale nyumbani kwa Jackson, sasa akiwa na Lina, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jackson, kwani mlienda wapi usiku huu? Naona mmetoka hamjatuambia kabisa. Kesho ni birthday ya mama hapa, kwa hivyo tumeona tukanunue baadhi ya mahitaji ya kupambisha nyumba hapa. Tunataka na nyie we pamoja na Juliana mtusaidie kuweka mazingira mazuri hapa nyumbani, lakini itakuwa kimya kimya tu, mama sisikie, ili kusudi iwe surprise kwake, akiamka afurahie tu asubuhi. Aya, nimeipenda hiyo. Basi usiku ule ilikuwa ni kazi ya kupamba nyumba, mara waweke hiki mara kile. Basi ilikuwa ni pirika pirika tu, ili Jacob pamoja na Jackson waweze kumfurahisha mama yao. Hatimaye sasa asubuhi na mapema ilifika. Mama huyo hakujua hili wala lile. Aliamka zake tu na kufungua mlango atoke chumbani humo, lakini ile tu anafungua anakuta jumba limepambwa vizuri kweli kweli. Hakuelewa kabisa kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nini tena hii jamani, nyumba imepambwa vilivyo. Watoto jamani, sio hata wamepanga kuni surprise kitu gani. Mara akasikia akiwa anaimbiwa na watoto wake pamoja na Juliana na Lina, wakaanza kumwimbia wimbo wa kumtakia siku njema ya kuzaliwa. Alifurahia kweli kweli mama huyo na kuwakumbatia watoto wake wote. Aliwakumbatia Lina pamoja na Juliana kwa surprise nzuri, na kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana. Yaani wanangu, hata sikujua kabisa kama mtanifanyia hivi kweli. Kusema kweli, nawashukuru sana wanangu wote na wakwe zangu wote, nawashukuru sana pia pamoja na wanangu. Basi ilikuwa ni furaha kubwa kweli kweli kati yao. Hatimaye masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele, kulikuwa na wageni waliofika nyumbani hapo kumuishi mama huyo siku yake ya kuzaliwa. Wafanyakazi wake kwenye kampuni hiyo akiwemo Lucy pia naye aliamua kuja, na kwa sasa walikuwa na mahusiano mazuri kabisa na rafiki yake Jacob ambaye huyu ni Steve. Walifurahia kweli kweli siku ya leo. Vyakula pamoja na vinywaji havikukosekana kabisa pale nyumbani. Cha zaidi ilikuwa ni keki ambayo lazima iwepo kwenye birthday ya kila ambaye anafanya birthday. Kweli furaha ilizidi kutawala ndani ya hiyo nyumba, lakini kuna mtu ambaye muda huu alifika ndani ya nyumba hiyo, na ni kweli iliwashangaza watu wengi kumuona hapo nyumbani, isipokuwa Lina pekee yake ambaye huyo alikuwa anajua kwamba huyo mtu atafika hapo, maana alikuwa ameshazungumza naye. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Doreen ambaye huyo aliamua kufika kwenye hiyo nyumba kwa Juliana pamoja na wengine wakiwemo Jacob pamoja na Jackson pamoja na mama yao. Walipigwa na butwaa kweli kweli kumuona Doreen pale. Akaanza kuzungumza Jacob. Doreen, vipi umefuata kitu gani hapa? Lina kadakia pale pale. Hapana jamani, msimfikirie vibaya Doreen kuja hapa, wala msimdhani labda pengine amekuja kwa ajili ya kuharibu sherehe ya mama hapa. Amekuja hapa kwa lengo jema kabisa. Mimi jana nilizungumza naye kwenye simu na akaniambia kila kitu na kwamba sasa hivi amebadilika na naomba msamaha kwa kila mtu. Kwa kuwa nimeshamwamini tayari, basi nawaomba na nyie muweze kumwamini.
kwa sababu na yeye ni binadamu. Asubuhi sasa nikampigia simu Doreen na kumwambia kwamba aje nyumbani. Kama kweli amekubali kubadilika na kuwaomba msamaha kila mtu, basi aje kwenye party kuweza kuwataka msamaha. Najua mtamsamehe, yeye ni binadamu. Mara baada ya kuzungumza vile sasa, Doreen akamsogelea yule mama yao na Jackson pamoja na Jacob na kumpigia magoti na huku alikuwa anatoa machozi. Bosi wangu, najua nilifanya mambo mengi sana kwako na kwenye familia yako ambayo sio mazuri. Hasa watoto wako najua bado wana hasira sana na mimi. Lakini nimekuja hapa uweze kunisamehe na kuniombea kwa watoto wako msamaha. Sihitaji kabisa waendelee kunipandikizia chuki katika mioyo yao. Naomba sana wanisamehe, na pia nawaahidi kuwa haitojitokeza tena mimi kuwafanyia mabaya. Nimekuwa ni mtu mwema na bora sana. Ikiwa huko nilipo sasa hivi wananiamini, kwa nini na nyinyi msiweze kuniamini jamani? Lina tayari ameshaniamini, naombeni na nyinyi mniamini jamani. Nahitaji kuwa na amani na kuweka usawa kati yangu na wote ambao nishawahi kuwakosea. Na kuombeni mama mnisamehe, maana nilikuja kwenye hii nyumba kuharibu kila kitu. Na kweli najutia makosa yangu, naombeni msamaha. Mama yule mara baada ya kumsikiliza sana Doreen aliyemuinua na kisha kumkumbatia. Basi Doreen, wala usilie sana mama, Wewe ni sawa na binti yangu kabisa. Mimi nimeshakusamehe tayari na imani watoto wangu tayari wameshakusamehe pia. Hakuna ambaye anakuchukia sasa hivi. Kama kweli umeamua kubadilika, basi ni jambo jema sana na zuri pia. Kila mtu atafurahi kama kweli umebadilika. Usijali kabisa mama, sawa? Doreen alitikisa kichwa na kisha akamfuata Juliana pale ambapo alikuwa amekaa kwenye kochi. Alifika na kisha kutaka kumpigia magoti, lakini kwa Juliana hakutaka kabisa Doreen afanye vile. Alimstopisha na kisha kumsihi akae chini. Usijali kabisa Doreen, mimi nimeshaelewa msamaha wako. Mimi sina chuki kabisa na wewe, kwa hivyo kuwa na amani kabisa na tusahau yote yaliyopita. Mimi nimeshakusamehe kabisa na wala usijali kabisa kwa hilo. Basi wawili hawa walikubatiana pia, kweli ilikuwa ni furaha kubwa sana. Doreen aliwasogelea Jackson pamoja na Jacob, aliwapatia mkono kama shukurani ya kukubali msamaha wake. Usijali kabisa Doreen, mimi pamoja na mwenzangu hapa tumeshakusamehe tayari. Kwa hivyo karibu sana nyumbani, najisikia amani kabisa kuwa hapa. Basi makofi yakarindima ndani humo, na mara baada ya hapo sasa sherehe iliendelea kama kawaida. Keki zilikuwa zinaliwa na vinywaji mbalimbali vilikuwa vinaendelea. Picha za kumbukumbu zilipigwa, kweli ilikuwa ni furaha kweli kweli. Hatimaye muda ulikuwa unazidi kwenda mbele na sherehe ile iliisha, na kila mgeni aliyefika pale aliagana kuondoka zake tu. Doreen akiwa anaondoka alimuita kidogo Juliana waweze kuzungumza. Dada Juliana, kiukweli nahitaji sana kwenda nyumbani kwa shangazi na mjomba kule, lakini nahofia kama nikifika kule maana nitawashangaza sana mjomba pamoja na shangazi. Wala usijali kabisa Doreen, wejiamini tu na uende, naamini watakuelewa tu Doreen, sawa? We kwa mpole tu kwao na waambie kila kitu, sawa? Sawa, basi mimi ngoja nirudi huko ninapokaa. Haya basi, kwa heri. Doreen aliondoka zake na Juliana akarudi zake ndani kwenye sherehe kule. Ikiwa imefika saa 4 za usiku, Jackson na Lina waliamua kuaga kwa kuwa walikuwa wanahitaji kuondoka. Aya mama, basi mimi na Lina tunarudi nyumbani leo, wanahitaji kwenda kulala kwangu. Sawa, na wewe Jacob vipi, unaondoka pia? Ndio mama, na mimi naondoka naenda nyumbani. Basi sawa. Wote waliondoka na mama alibaki peke yake kabisa. Hatimaye sasa siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele kwa Juliana ambaye yeye ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kubeba ujauzito. Mimba yake ilikuwa imeshafika miezi 9 tayari, kwa hivyo muda wote anaweza kujifungua. Kwa Lina yeye mwanamke wa Jackson, mimba yake ilikuwa na miezi 8, kwa hivyo na yeye bado alikuwa na mwezi mmoja aweze kuleta mtoto duniani. Kwa Juliana ambaye tayari alikuwa ameshaelewa muda wote anaweza kujifungua, alikuwa anahitaji kuwahi hospitali kabla siku yake haijafika, asije akaugulia uchungu pale pale nyumbani, maana zilikuwa zimebaki siku chache sana kujifungua. Ndio Jacob, mimi nataka niwahi hospitali kabla uchungu haujanishika nyumbani. Niendelee hospitali kusudi kesho ikifika na uchungu ukinishika basi iwe rahisi mimi kujifungua pale pale. Haina shida, basi utakwenda leo hospitali. Jacob ilibidi awataarifu mama pamoja na kakake kwamba Juliana alikuwa anapelekwa hospitali na siku yake ya kujifungua itakuwa ni kesho. Wote walifurahia kweli kweli na kuzidi kumpatia nguvu kwamba asijali ataweza kujifungua salama kabisa. Hatimaye sasa Juliana alipelekwa hospitali akiwa anaongozwa na Jacob. Mara baada ya kumfikisha Juliana hospitali akarudi nyumbani kusubiri majibu ya kesho kutoka kwa dokta. Aliamua kwenda kulala kwa mama yake tu maana Juliana si alikuwa hospitali.
Usiku uliingia na Jacob alienda zake kulala kusubiri kesho. Maombi yake ilikuwa ni kwamba Juliana mpenzi wake ajifungue salama kabisa na mtoto atakayejifungua pia awe salama. Hatimaye sasa asubuhi ilifika kule kwa Juliana akiwa kwenye wodi ya wamama wajawazito wanaojiandaa kujifungua. Ikiwa kwenye saa 4 asubuhi, Juliana uchungu ulianza kumshika. Mara baada ya kuona hali ile akajua kabisa tayari mtoto anataka kutoka. Akaanza kuwaita manesi na kuwaambia kwamba alikuwa anajisikia uchungu. Manesi wale walimchukua na kisha kumpeleka kwenye wodi ya peke yake kwa ajili ya kujifungua. Kule kwa Jacob ambaye muda huo alikuwa ndani ya gari kuelekea hospitali kujua hali ya Juliana kama ameshajifungua ama la, na kama tayari amejifungua mtoto huyu alikuwa ni mtoto gani. Jacob mara baada ya muda alifika hospitalini hapo na moja kwa moja sasa alienda kuonana na dokta ambaye huyu alikuwa amemkabidhi Juliana kwake siku ya jana. Wakiwa ofisini kwa mazungumzo tu yalikuwa yanaendelea. Dokta, niambie hali ya mwanamke wangu ipoje na je amejifungua salama? Ndio kijana, hongera sana na wote wako salama kabisa. Wako salama Juliana pamoja na mtoto wangu? Sio mtoto wako, ni watoto wako. Watoto wangu na maana kwamba ni wawili dokta? Ndio, ni pacha, wanafanana kweli kweli, lakini jinsia ni tofauti. Kwa hivyo wa kike na wa kiume? Ndio kijana, wa kike na wa kiume. Kwa Jacobo alifurahia kweli kweli kusikia kwamba alikuwa amebarikiwa kupata watoto wawili mapacha. Oh, asante sana Mungu kwa kuweza kuniletea watoto wangu mapacha. Nimefurahi kweli kweli dokta, kwa kweli. Vipi sasa, naruhusiwa kwenda kumuona mpenzi wangu ama? Kwa muda huu nitakuruhusu uende kumuona. Basi wawili wale walitoka na kuelekea wodi ambapo alikuwepo Juliana. Muda ule alikuwa amelala kitandani na kwa watoto wake walikuwa kwenye kitanda kingine. Kwa furaha ambayo alikuwa nayo alisogea pale ambapo alipo na kumbusu Juliana kwenye paji lake la uso. Unaendeleaje kwa sasa? Namshukuru Mungu najisikia vizuri kabisa, lakini na maumivu tu ya kawaida. Usijali, ni jambo la kawaida kabisa hilo, lakini utapona. Daktari ameniambia kwamba umejifungua kwa njia ya kawaida na sio operation. Ni kweli nimejifungua kawaida tu, namshukuru sana Mungu kwa hilo. Jacobo alisogea pale walipo watoto wake kwenye kitanda chao ambacho alikuwa amewekwa wakiwa wamefunikwa nguo kujikinga na baridi isiwapige. Jacobo pale pale sasa alianza kutoa machozi mara baada ya kuona wale watoto. Mpaka Juliana akajiuliza nini ambacho kilikuwa kinamliza bwana Jacobo. Nini tena Jacobo, mbona unalia kama hivyo? Ninalia kwa sababu nikikumbuka kipindi cha nyuma nilivyokuwa na kulazimisha uweze kutoa hii mimba. Kweli nilikuwa na kuforce sana kuweza kunywa vidonge vya kutoa mimba Juliana. Na kumbe nilikuwa nakosea sana na nafsi yangu inanisuta sana. Nisameheni sana watoto wangu. Ni kweli kabisa baba yenu nastahiki adhabu kwa kile ambacho nilikuwa nataka kuwafanyia. Pia sikuwa nategemea kabisa kama nilikuwa naenda kuua damu zangu mbili kama hizi. Hata sijui ni kiasi gani mtanifikiria mkija kusikia kwamba nilikuwa nataka kuwaua. Kweli sidhani kabisa kama mtakuja kunisamehe baba yenu. Lakini naomba radhi sana watoto wangu, nilikuwa ni mjinga sana. Unaambiwa Jacob alianza kuzungumza yale maneno na alikuwa anawaangalia tu watoto wake muda ule walikuwa wamelala vile vile, hawaelewi chochote kile. Juliana kweli maneno yale yalimuumiza sana pia. Hapana Jacob, tambua tayari ushakiri makosa yako tangu nyuma. Lakini sasa hivi wewe ni baba bora kabisa kwa watoto wako. Usijilaumu kwa kiasi hicho na kuomba sana. Cha muhimu ni kuwa watoto wetu wako salama kabisa na wamekuja duniani wakiwa salama kabisa. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu. Na kuhusu swala la wewe kutaka kuwaua watoto, mimi naomba jambo hili liwe siri kati yetu na lilishapita mbona. Wasijue kabisa kama ulitaka kuwaua. Mimi sitakuja kuambia hii siri pindi utakapokuwa, kwa sababu naogopa watakuchukia sana. Na wewe tayari ulishakiri makosa yako na unawapenda watoto wako. Naomba acha kujilaumu sana kwa sasa, tunatakiwa tujue tunawalea vipi watoto wetu basi. Jaribu kusahau kila kitu ambacho kimepita. Jacobo kweli alielewa na kisha aliwabeba watoto wake huko na kule. Mara baada ya hapo aliwarudisha na kurudi pale ambapo Juliana alikuwa amelala. Ngoja sasa niwapige simu mama pamoja na kaka niwapatie taarifa nzuri kwamba umejifungua. Sawa, lakini Tausi umeshamwambia? Ndio, nimeshamwambia wakati nakuja huku. Amesema kwamba atakuja na chakula. Basi Jacob alichukua simu yake na kisha kumpigia simu Jackson kumpatia taarifa kwamba Juliana alikuwa ameshajifungua tayari salama na watoto walikuwa ni mapacha. Lina, nimepokea simu kutoka kwa Jacob sasa hivi ananiambia kwamba eti hospitali Juliana ameshajifungua tayari na ni watoto mapacha. Jamani Juliana, hongera zake. Twende basi tukamuone.
Hapana, wewe baki nyumbani tu, unaona hali yako ilivyo Lina. Tumbo lako ni kubwa kama hivyo sasa, umechoka sana, utaweza kweli kwenda? Utamuona pindi atakaporuhusiwa hospitali, sawa? Ndipo sasa tutaenda kumuona kwa pamoja. Ngoja kwanza mimi ndo nielekee hospitali. Jamani, lakini sawa, mpatie salamu zangu basi. Mara baada ya hapo sasa Jackson aliondoka zake kwa mama yao, naye mara baada ya kupewa taarifa ile ya mkwewe kujifungua salama watoto mapacha, aliweza naye kutoka na kuelekea hospitali. Hata kule kwa shangazi yake Juliana pia naye alifikishwa habari hiyo, na moja kwa moja alielekea hospitali kumwangalia Juliana. Ilikuwa ni furaha tele kwenye familia hiyo. Kilichoendelea tutakutana nacho katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa. Sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.